Habari, karibu sana kwenye chaneli yangu. Kama ni mgeni mara kwa kwanza kutana na mimi, naomba nikukaribishe, lakini pia nikukumbushe kusubscribe na kulike video zangu pamoja na kucomment. Leo tutaenda kupika dorayaki recipe, yani ni pancake za Kijapan zinaitwa dorayaki. Na kwa mahitaji tutatumia mayai mawili ya size yoyote, ndogo ama kubwa ama ya kati ni sawa. Na kisha tutaongeza sukari vijiko 4 vya chakula pamoja na asali kijiko kimoja cha chakula na vanila kijiko kimoja cha chai. Na tutachanganya vitu hivi, changanya mchanganyiko wako mpaka utengeneze povu kama hivyo unavyoona. Changanya, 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 tumia nguvu. Kama pia una mixer ya umeme unaweza ukatumia kuchanganyia. Na mchanganyiko wako ukishatengeneza povu kama hivyo, yani ukawa mzito mzuri, utakuwa uko tayari kabisa kuendelea na hatua nyingine ambayo ni ya kuweka unga vijiko 9 vya chakula. Unga huu ni unga wa ngano, kwa hiyo utaweka vijiko 9 na baada ya hapo utachekecha unga wako na utaongeza baking powder kijiko kimoja cha chai, pia utaichekecha kama hivyo na kisha utachanganya mchanganyiko wako. Hakikisha umechanganyika vizuri, unga wote umechanganyika pamoja na vitu vingine na umetengeneza paste kama hiyo. Kisha utaongeza maji kijiko kimoja cha chakula. Maji haya ni maji ya kawaida kabisa, maji ya bomba. Kwa utaendelea kama hivyo na kisha utafunika mchanganyiko wako kama kwa dakika 10 hivi ili upate kupumzika kwa muda kiasi. Na baada ya hapo basi, baada ya dakika 10 mchanganyiko wako utakuwa unafanana kama hivyo na utakuwa tayari kabisa kuendelea na hatua inayofuata, na utakuwa na uzito kama huo unaouona hapo. Hapa sasa tutaenda kuchoma dorayaki zetu. Utaweka kwenye frying pan kama hivyo na hakikisha unaweka unga kidogo, sababu dorayaki mara nyingi zinakuwa ndogo ndogo. Kwa hivyo huhitaji mchanganyiko mwingi sana, unafaa mchanganyiko kidogo tu ili kidorayaki chako kiwe kidogo, kinene, kifluffy. Na kama hivyo unavyoona basi ikianza kutoa povu kama hivyo, inamaanisha ule unga wa juu ushaganda, utaigeuza na itaweza kuiva upande wa pili. Na raha ya hizi dorayaki zina kama zinafura kama hivyo unavyoona, kinakuwa ki round, kinene, kimefura vizuri na kinakuwa kilaini sana. Na utaendelea kwa kufanya zoezi hilo mpaka unga wako wote utakapoisha ama utamaliza kutengeneza dorayaki zako zote. Na kama hivyo unavyoona ina fura, hata wewe ukiwa unapika pia utaona. Na hizi pancakes za Kijapan ni rahisi sana kutengeneza na zina ladha nzuri sana. Unaweza ukala hivyo hivyo ama pia unaweza ukala na chochote, ila sisi siku ya leo tutaendelea na kutengeneza dorayaki zetu. Na hapa tunahitaji Nutella, kwa wewe pia unahitaji Nutella ili kuweza kuendelea na zoezi hili. Kama huna Nutella nyumbani, basi unaweza ukatengeneza Nutella yako mwenyewe, na ni rahisi sana kutengeneza Nutella nyumbani. Na unaweza ukabonyeza video hiyo hapo juu inayopita, itakupeleka moja kwa moja jinsi ya kutengeneza Nutella nyumbani. Na utaweka Nutella yako kama hivyo kwenye dorayaki yako, na kisha utaifunika na dorayaki nyingine ama pancake nyingine kama hivyo, kisha utaifinya pembezoni hivyo ili kuiwekea sealed, yani isifunguke kama hivyo unavyoona. Kuna sehemu zinazobaki kama hiyo inayoonekana hapo inakuwa ni nyeupe. Hii ni nzuri zaidi kutumia kushikanisha hizi pancake zako zote mbili kwa sehemu moja kama hivyo unavyoona. Ni rahisi sana na wala huhitaji nguvu nyingi. Utaendelea kwa kufanya zoezi hili mpaka utakapohakikisha pancake zako zote zimeisha, na hivyo ndo zinafanana kama hivyo unavyoona, zina sealed kabisa na haziwezi kufunguka. Ni rahisi sana kupika dorayaki pancake, hata wewe nyumbani pia unaweza ukajaribu. Na dorayaki yetu inafanana kama hivyo ndani, ni tamu sana na ni rahisi sana. Naomba ujaribu pishi hili na uniambie umelipenda kiasi gani na ni tamu kiasi gani. Asante sana kwa kuwa na mimi, usisahau ku like, lakini pia usisahau ku comment na kushare na ndugu jamaa.